Naongea nini? Naongea usahihi wa mwanadamu. Mwanadamu, nguvu zako ni wazo lako. Na ndio maana unaweza ukawa na wazo fulani sahihi. Ukawa na wazo fulani sahihi. Alafu usiwe na mali. Alafu ukawa tu ni mtu ambaye una hatari nyingi sana. Kiasi tu hata wewe kujitenga na kuwa tu kwenye mazingira fulani dhaifu sana. Lakini utashangaa utakapokuwa unatokea. Ni mtu jasiri sana. Ni mtu mwenye mvuto. Yaani kama kuna kitu nimewahubiria hapa siku nyingi, kama kuna kitu mlicho na mapungufu nayo, una mapungufu na uhakika wa ulichoshika na wazo ulilonalo. Yaani mna udhaifu sana kwenye hilo eneo. Mimi nakuhakikishia, ibada ambazo kazi yake ni kukusaidia uwaze vizuri, utende vizuri, hazina hasara. Kikazi, vibiashara, ndugu zako vinaweza vikapotea. Na kanisani tunaweza tukakuona wa kawaida sana, lakini ukawa ni mtu usiyebabaika au kubabaishwa na hali yoyote, na wala sio mtu unayehitaji hata kanisani tukuone ni wa maana. Yaani wewe unachoona ni usahihi wa lile wazo, ambalo daima sasa wazo lenyewe lisiwe lile wazo ulilonalo moyoni, liwe ni ile wazo unalojaribu mara kwa mara kulifanya watu wengine wajue unawaza nini, umebeba nini, unaona nini. Narudia tena, wazo sio lile unalokaa nalo kitandani unawaza, unasema nina wazo kubwa. Pale unawazaga umalaya tu na uporaji. Wazo ni lile kusudio jema unalojaribu kulipandikiza kwa watu wanaokujua na wasiokujua, wanaojiona wako juu na wanaojiona wako chini. Unajaribu kulipandikiza wazo hilo, unajaribu kulipandikiza wazo hilo na kulionyesha wazo hilo kiasi cha wengi wanaokujua hata kukuona ni mwehu. Unawezaje ukawa unatamka mambo kama haya wewe aina hii? Lakini nimekwambia hivi, wazo sahihi linakuacha kwenye heshima. Nakupa mfano mdogo hapa, Yusufu aliwaambia nimeota ndoto, baba, mama na ndugu zangu wote mtanisujudia. Hivi ndoto mtu akishasema hivyo usiku, akishasema nimeokota hela nyingi, unaanza kutafuta kwenda kumkaba umuibie zile hela. Narudia tena swali. Hivi mtu akikwambia nimeokota mihela mingi nimeiweka ndani, nimeota ndoto nimeokota mihela mingi nimeweka ndani, utaanza kwanza kumvizia umkabe atoe zile hela? Swali ni kwa nini Yusufu au wewe kijijini kwenu umewahi kusema mimi nitakuja kuwa rais wa dunia? Kuna kitu alianza kuhangaika na wewe? Kuna kitu nataka niwaambie, nataka nirudie tena kuwajulisha ndoto ni nini. Acha wenda wazimu mnaoitwa ndoto. Lugha ya mapema nikwambie, Ndoto ni kitu kinachofanana na muotaji. Hilo nataka ufahamu. Ndoto ni kitu kinachofanana na muotaji. Ndoto ni hatua fulani aidha ya heshima au ya mafanikio au ya hasara inayofanana, ni picha fulani inayofanana na muotaji. Ndoto sio kile ambacho unakurupuka usiku tu. Unaota usiku za Mwakasege, zile nzuri kukamatia wafanyakazi wa ndani kwamba ni wachawi, na mama mkwe aliyekuja nyumbani kwako. Zile ndoto za Mwakasege ndio kazi yake, hazina kazi nyingine. Utaona ndoto zile za Mwakasege, unavaa kisuruali cha kimaraya, ndoto haikwambii hiyo suruali ni ya umaraya. Unaota ndoto kazini kwako ni mkwapuaji, ni mwizi, ni muuni. Kwenye simu tu kuna message ya mapenzi ya zinaa, ndoto haikwambii hiyo dhambi. Zile ndoto za Mwakasege zile ndoto za kina Mwakasege zile. Sasa utanielewa na utatofautisha ndoto za kina Mwakasege na hii ndoto ya Yusufu. Juzi hapo nilikuwa namsikiliza Gwajima na ni download. Akawa anasema ndoto, na nikawa nasema huyu ndio Gwajima, acha yule mnayemuona anazunguka kule na fundisha fundisha vitu vingine. Gwajima yuko kwenye maeneo mawili. Gwajima yuko kwenye njia ya kumfikisha anakotaka kufika, alafu Gwajima yuko kwenye namna ya yeye ni nani. Anasema ndoto ile za kuota usiku achana nazo zile. Hizo zina nafasi ndogo tu fulani hivi. Zina nafasi ndogo fulani kwenye maisha yako. Ndoto kabisa, yeye akasema ndoto kabisa ni kila ambacho ulipewa kuishi kwacho, ambacho utakapokifanya hata kama huna mafanikio makubwa, lakini kitakufanya uwe mwenye heri duniani. Alisema ndoto ni kila ambacho ulikuja duniani kwacho, kile ulichotakiwa kukifanya ukiwa duniani, ile ndo ndoto yako. Hayo ndo maneno ya Gwajima. Akasema kile hata kama akitakuleta juu sana, bado utaondoka duniani, kila mtu anakuona duniani, walitakiwa wawemo, wajemo watu kama wewe. Sasa fuatana na mimi nikwambie ndoto. Nikwambie ndoto. Bwana asifiwe. Yusufu. Kwa nini awaambie nitakuwa mfalme, mtanisujudia? Kwa nini wamchukie? Wewe wangapi umewaambia? Wewe una ndoto nyingi sana ushawahi kuota. Wewe umewahi kuota una magari, unaendesha gari, umewahi kuota umeolewa na mume wa mtu, mke wake si kaenda wapi? Umewahi kuota umeoa mke wa mtu, sijui mume wake kaenda wapi? Yaani hiyo unajua mwenyewe, ukaamka asubuhi umechangamka, unasema kwa kweli Mungu atende, Mungu afanye. Umewahi kuota una mihera? Umewahi kuota unahubiri uwanja mkubwa? Umewahi kuota unachunga mbuzi wengi? Wakakwambia si utakuwa mchungaji, si utakuwa nani? Jamaa mwenyewe tapeli tapeli. Tapeli tapeli, kihuni kihuni. Hizo ndoto za kina Mwakasege hizo. Hizo ndoto za kukusanyia maraya wengi waje kukusikiliza unapofundisha, kwa sababu fundisho la ndoto, Mungu kusema na wewe ukiwa mwenye dhambi, ukiwa malaya, ukiwa mwizi, linanoga sana. Kwa sababu nini? Ni ushirikina. Ushirikina ni mzuri sana kwa waovu. Ndio maana kuta tu wafundishaji wakubwa wa ndoto zinazofanya kazi zile za kuota usiku wanakuwa na wasikilizaji wengi sana. Fuatilia wasikilizaji kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, unakuta ni watu fulani malaya malaya, wezi wezi, mafisadi, wakwapuaji, mataperi taperi, wenye visuruali. Pale tu kanisani anaweza akaonekana ni kama kavaa sketi ndefu, Akitoka pale yuko kwenye mkono mmoja juu, mkono juu, mkono juu, awino longomba ndomboro mwe. Hawa sio ndo walikuwa pale? Hawa sio ndo wale waliokuwa pale? Ndio walikuwa kujifunza ndoto, kwa sababu ndoto zinakubaliana sana. Somo la ndoto mpaka Waislamu hapo watamwamini huyo Mungu wako, atakuja kusikiliza. Sababu ndoto za kulala usiku, hizi za kulala usiku hizi zinaendana sana na washirikina. Zinaendana sana na washirikina. Sasa mimi swali na kuhoji, Yusufu si aliota ndoto tu kama unazoota wewe? Kwa nini walimchukia? Kwa nini walimchukia? Hata asingewaambia nimeota ndoto, tayari maandiko yanasema walishaanza kumchukia. Hawakumchukia kwa ndoto. Soma, soma, soma. Soma nipite, soma nipite. Hawakumchukia kwa ndoto. Kuna maisha aliyokuwa nayo ambayo maisha yenyewe ilikuwa ndo ndoto. Kuna maisha alikuwa nayo Yusufu, maisha yenyewe ilikuwa ndo ndoto. Soma hiyo Mwanzo 38. Zatu mstari wa kwanza. Pointi kwa pili, lakini soma mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 37
37 ndio.
mstari wa kwanza.
Wa kwanza ndio.
Wa kwanza anasema, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani.
Ndio.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Sawa.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha.
Sawa. Kuna kitu nilikwambia nikasema, yani ni jitu ambalo lilikuwa na vitu fulani naweza likafanya, hata vikianza kutaja vizazi, pakifika kwenye jina lake haviendelei vizazi. Yani lazima siendeleepo taarifa za mtu huyo. Umesikia? Sehemu zote za watu fulani waliokuwa gumzo duniani vitataja vizazi, alikuwa mwana wa fulani, alikuwa mwana wa fulani, alikuwa mwana wa fulani. Hata kama kitabu kile kinaelezea ni vizazi, pakifika kwenye jina lake lazima vizazi vingine visubiri kidogo, zitajwe taarifa fulani za mtu huyo. Binti yangu naenda nani watoto. Mwacha aende, mwacha aende. Bwana asifiwe. Soma.
Anasema, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake.
Ndio. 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 Ndio.
Yusufu akamletea baba yake habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu
Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote.
kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake.
Sasa hilo jambo ambalo ondoa kabisa. Mwana wa uzee wake ni Benjamini. Unasikia? Mwana wa uzee ka mwisho kabisa kitinda mimba ni nani? Ni Benjamini.
Anasema, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Ndio. Akamfanyia kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia.
Unaona? Unaona? Si ulisikia mbele alipoota ndoto alimchukia? Wewe unachojua walichukia ndoto aliota? Hawakuchukia ndoto aliota. Walichukia maisha yanayofanana na ndoto aliyoota. Kwa sababu hata kabla ya ndoto kuna kanzu alivikwa. Kabla ya ndoto, kaa tu msomaji, inatosha hapo. Kabla ya ndoto kuna maneno, kuna kitu kilifanyika. Hebu sikia my dear. Ndoto ni kitu, ni kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Ndoto ni kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Vipaumbele vyako ndo ndoto yako. Mwambie jirani yako vipaumbele vyako.
Ndio ndoto yako, mawazo yako tunayoyaona kwenye action, tunayoyaona kwenye maneno yako, kwenye vitendo vyako, ndio ndoto yako ambayo hata mimi ninao uwezo wa kujua wewe miaka kadhaa utakuwa na matatizo kiasi gani. Hahitaji nabii. Hahitaji nabii kujua wewe si utakuwa na raha kiasi gani, si utashinda kiasi gani. Wewe mwenyewe calculate unayoyafanya, jumlisha unayoyafanya, gawa unayoyafanya, jibu utalikuta. Utakuwaje baada ya miaka kadhaa? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuuliza swali tena. Nimekuuliza swali tena. Wewe una ndoto ngapi unazoota? Una wahadisia wangapi? Nani alishawahi kukuvamia kwa sababu umeota ndoto unapata hela? Nani aliyekuchukia kwa sababu una kanisa la watu milioni 5, unachunga kondoo na mbuzi? Zaidi ya yote watakuwa na wanakusikitikia, tunakwambia una tamaa ya kuja kuwa kiongozi, kuja kuwa mchungaji. Una tamaa, sio umeitwa, una tamaa. Lakini ishi maisha ambayo watu wengi watakuwa wanakuiga kwa jinsi unavyoongea, kwa jinsi unavyotenda. Utashangaa maeneo mengi unayopita utakuwa unaitwa mchungaji. Labda wewe ni mchungaji? Sio. Basi Mungu amekuita uwe mchungaji. Anayesema unakuta anavuta bangi. Basi bro, unajua Mungu amekuita uwe mchungaji bro. Kwa sababu yani watu wanavutiwa sana na lifestyle yako. Basi Mungu amekuita uwe mchungaji. Sasa huyo anayevuta bangi hapo ni nabii? Hebu jamaa kalewa hivi. Kuna watu wengine mnapendezea kuwa wachungaji. Sio kama wale wachungaji matapeli wale. Wale yule mchungaji jirani yetu yule tapeli, yule tapeli. Ila wewe. Wewe Mungu amekuita utakuwa mchungaji. Kwani yule pale kafunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Pale kafunikwa na nguvu ya ulevi. Lakini ndoto ni vile unavyoishi. Ndio maana yule msemaji alisema ndoto ni ile inayokunyima usingizi, sio ile unayoota ukiwa umelala. Ndoto za watu wote majiniasi, wote wenye uelekeo wa maana duniani ni zile zinazowanyima usingizi. Hizi za kulala za washirikina, washirikina. Kipande kikubwa. Ndio maana hata hapa kanisani katika moja eneo ambalo tutakuangalia kwa umakini sana. Wewe pita hapa, anza kusema jamani, namshukuru Mungu niliota ndoto. Utaona kanisa zima tumetulia. Unajua kwa nini tunatulia? Tunaanza kuangalia unayoongea yanafananaje na unavyoishi. Kwa sababu ndoto ni matokeo ya vipaumbele vyako, ya mitazamo yako. Na hutaamini macho yako. Unajikuta tu unaendelea unafika katika sema hiyo ndoto ishia hapo. Acha, kwa sababu naona ndoto Ni ushirikina tu umeuleta hapa. Inakuelekea haifanani na ulivyo. Na hiyo itakushangaza sana, itakushangaza sana. Unaona siku nyingine mwingine anahadisia ndoto, tuko kimya tunamsikiliza. Anahadisia ndoto tunapiga na makofi. Amen. Tunapiga na makofi. Hii kanisa wanakubali ndoto, wana ubaguzi. Hatuamini kwenye ushirikina unaoita ndoto. Hatuamini kwenye ushirikina unaoita ndoto. Kwa hiyo nikikwambia heshima ya mtu ni usahihi wa wazo alionalo. Wazo ndio ndoto. Sio lile wazo unalokuwa umejifungia nalo, umejifunika blanketi mpaka kichwani. Unaamka saa 4, saa 5. Unasema nina wazo zito sana. Yaani nina wazo kubwa. Unajua watu wananichukia kwa sababu ya wazo nilionalo. Watu wanakuchukia kwa sababu wewe ni kero. Watu wanakuchukia kwa sababu wewe ni mvivu. Oa mke atakuchukia, atajilaumu kuolewa na lijitu kama wewe. Olewa na mwanaume atajilaumu kuoa mwanamke kama wewe. Yaani wewe unayesema una wazo, yani nina wazo, umelala nalo chumbani ndani, umejifunika na shuka kichwani. Au umechukua Biblia, umetafuta mahali penye kimvuli cha mti, unaisoma Biblia, umeweka na nne hivi. Unaisoma Biblia, una wazo fulani, una wazo fulani kubwa. Hutaamini macho yako, utakuwa kero kila unakoishi. Wazo ni lile linaloonekana kwenye matamshi yako yanayoleta faida kwa watu, yanayoleta mwanga kwa watu. Wazo, wewe unawaza nini? Ni lile unatamka kitu kinaleta mwanga kwa watu, unafanya kitu kinaleta mwanga kwa watu. Hiyo ndo ndoto, hilo ndo wazo. Narudia tena, wazo sio lile umekaa nalo ndani, nina wazo. Ndio maana Yusufu moja aliwachongea ndugu zake, hakushiriki ubaya. Mbili, alipofika kwa Potifa na gerezani, hakuhadisia ndoto alionayo. Unielewa vizuri? Kwa baba yake kachongea ndugu zake juu ya mabaya aliyofanya. Baba yake akampa kanzu refu, ishara ya ufalme, na pete. Alimpa nini? Kanzu ndefu na nini? Na pete, utambulisho. Kama hakumpa pete basi utaikuta kwa Farao kule. Hebu rudia kusoma hapo nipaone. Kama hamna hapo basi utaikuta kule kwa Farao. Alimpa kanzu ndefu, ishara ya ufalme. Lile vazi alienda kupewa na Farao kule. Tayari ndugu zake wakawa wanajua huyu atakuwa mkubwa kwetu. Huyu atakuwa na sauti kwetu. Huyu ndiye atakayepokea maelekezo kutoka kwa baba na kutupa sisi. Kafika kwa Potifa, huku hajafika tena kusema oh, ribose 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 ya kwa Mwamasege ribose poshenderebe koskerebebe riatapatakasa rapasetereboboria, nimeota ndoto nitakuwa mfalme. Alipofika kwa Potifa akaweka kuwa mfanyakazi wa chini sana, mtumwa wa chini sana, kwanza ni mgeni. Alafu akaanza kufanya kazi nyingi zikaleta mafanikio makubwa. Potifa akasema wewe uwe juu ya yote. Wewe uwe juu ya nini? Ya yote. Yusufu akasema ama hapa ufalme ndio umeshakuja. Kumbe safari ilikuwa bado.
Bado inahitaji alithibitishe lile wazo na ile ndoto kwa namna mbalimbali ambazo hata akifika kwenye mamlaka ile watu waseme anastahili. Pale Aisha sema kile pale, Aisha fanya kile pale, Aisha fanya kile, kikaleta mwanga kwenye maeneo 1, 2, 3. Mungu hafanyi kwa namna za kishirikina. Ndio maana unaona, jaribu kuangalia juzi kuna kijana amejaribu kutoa historia ya Mwamposa. Unaiona ipo tu imewekwa wekwa, yani vimewekwa wekwa. Alizaliwa, alikuwa mfanyabiashara, alikuwa anapeleka Zambia, akaitwa, akamhudumia mtu, mtu akapona tayari, akajulikana, akawa watu wanamfuata, watu wakajaa. Mungu anaamini kama mtu anaweza akaja kufanya na wewe jambo kubwa. Anaamini kwenye mchakato ambao mchakato wenyewe unafanya walevi, wavuta bangi, malaya wote wawe wanakutabiria na kukubarikia kwamba unastahili wewe kuwa moja kati ya watu wa thamani na wa maana na walio juu ya yote. Sio vihuni fulani vinaitwa manabii ndio viseme na kuona una hatima kubwa sana. Sababu ndio unabii sasa hivi wa kuvuta watu. Kasema mimi tu. Mimi sikwambii una hatima kubwa. Mimi nakwambia pambania hatima kubwa. Hakuna uliyeitwa kanisa hili au unanisikiliza mtandaoni hapa una hatima kubwa, hamna. Mimi nakwambia pambania hatima kubwa, tengeneza hatima kubwa, pigania hatima kubwa. Umeamua acha kunisikiliza, sikukuita. Sikukuita. Na wala sina hasara na wewe. Siku nilicheka sana historia ya Mwamposa. Nilicheka sana. Alikuwa anafanya biashara ya Zambia, arudi akaitwa na Mungu, akaenda kanisani, akaokoka. Alipookoka alikuja akaitwa na Mungu, akaombea watu akapona, mtu akapona, akasema Mungu amemuita kwa uponyaji, akaanza kuponya. Ndio huyo hapo sasa hivi. Mungu ana mchakato ambao hata kama hujafanikiwa unamvutia kila mtu. Yaani maisha unayokuwa umeishi yanamvutia kila mtu. Ulikutana na nini? Ulikisolve vipi? Uliwakuta watu kwenye tatizo gani? Tatizo lipi? Ukasolve lipi? Ukawasaidia. Ndio maana unaona Daudi aliwakuta wameshawekwa chini na Goliati. Akapiga ile. Akapiga ile, alafu akarudi, sio mfalme tena. Amempiga Goliati, kasolve tatizo. Watu wamesherehekea, Daudi kaua maelfu, kaua makumi elfu, Sauli maelfu. Yaani watu wamepumua, wameona yani kwa kweli tulikwisha, Daudi katatua hii tatizo. Alafu sio mfalme. Ila tatizo alihusiana na ufalme, watu wanapita mitaani wanasema Daudi kaua makumi elfu, Sauli maelfu. Sauli na mataifa yote wanajua wimbo huo. Wimbo huo unamaanisha Daudi atakuwa mfalme. Kwa sababu kwa maana nyingine nadhani kwenye taratibu zao na mpaka sasa hivi hawaamini mtawala, mtu wa chini kuwa na sifa kubwa kuliko mtawala. Wanajua mtu yeyote anayekuwa na sifa kubwa kuliko mtawala, huyo mtu yu karibu na kuwa juu ya mtawala huyo. Ndio maana Yesu alipokuwa anapita huku na kule, habari ya mjini ikawa Yesu.
Kayafa akasema, hamuoni kwamba mtu huyu watu wanazidi kumfuata? Yafaa mmoja afe hili taifa lote. Alitumia neno lisiangamie, lakini maana yake ilikuwa taifa lote lisije likageuka likaelekea kwenye mfumo wa mtu huyu. Amen. Hayo ni maisha. Hicho ulichozima ya Mungu, kama kuna kitu umezima, ni nini? Ni maji umezima. Okay, basi umerudi tena, ni ulipungua. Jina la Bwana barikiwe. Daudi akapiga Goliati akarudi. Watu, huyu atakuwa mfalme. Siku zikaenda. Mfalme anatafuta mtu wa kufariji, mtu wa kunifariji. Wakatafuta nchi yote, akakuta Daudi anapiga kinanda kuliko wote. Nasikia? Acha hizi ndoto zenu, hizi ndoto zenu hizi. What are you going to be? Unataka uje uwe nani? Ombe, nataka kuja uone, nataka kwa Danieli. Unapita wapi kwenda kwa Danieli? Hizo ndoto zako akina Mwakasege hizo. Unaomba ndio, lakini unajitokeza kiasi gani kuongea picha yako? Danieli walimuona mtu mwenye akili. Wanasema chagulieni watu wenye akili, wenye elimu. Mwenye akili wanamchagua, wanaangalia vyeti, wanaangalia unachofanya. Sio aliyefaulu akusema.